Kwa mitokoto ya mwambao, tegea Radio Coast. Radio Coast, fichua wazi.
Waziri wa Nyumba na Uboreshaji wa Jiji katika kaunti ya Mombasa, Mohamed Hussein, amelaani vikali hulka ya watu kuiba vifuniko vya mitaro ya maji taka. Akiongea hapa Mombasa, waziri huyo amesema tabia hiyo inahatarisha maisha ya wakazi wa Mombasa na wageni, akitoa onyo kali kwa wanaotekeleza uharibifu huo.
Njia iliyobaki sahihi ni kuhakikisha tunaekeza pesa zetu kuelimisha Wakenya kuwa responsible, kwa sababu sasa kama sisi serikali tumewajibika, tumewafinikia hizo manhole, mnakuja mnatoa mnaiba, tarajia tufanye nini zaidi hapo? Kwa sababu hizo manhole tunawekea, tuwekee mtu mwingine yote, wala tujiwekei sisi, tunawekea wananchi ili tuepushe madhara na ajali ambazo zitaweza kutokana na hizo manhole.
Aidha, amedokeza kwamba serikali ya kaunti italazimika kuandaa mipango ya kuhamasisha umma kuhusiana na umuhimu wa mitaro hiyo kutovurugwa.
Sisi kila mwaka tutatafuta mbinu mbadala za kuweza kutatua hii shida ambayo iko, kama walivyosema, ili kujiunga, kuleta karibu vijana ambao watakuja na ubunifu zaidi ambao tutaweza kutatua hii shida iweze kuondoka kabisa katika hii kaunti ya Mombasa.
Mimi ni George Otieno na hii ni Radio Coast.
Mitokoto ya mwambao na Radio Coast. Radio Coast, fichua wazi.